Nzuri.
Bwana, tunaona Feitoto. Yaani kwa nini Feitoto?
Namkubali sana mwamba huyo. Namkubali sana.
Hamna.
Nzuri.
Aucho, Bangala, ukaona Feitoto ndio mchezaji wako.
Nawakubali wote, lakini Feitoto, si unajua mwamba wa nyumbani.
Mnaenda kukutana na Simba ambao wametoka kimataifa. Labda mchezo unaonaje kwa upande wako?
Yani kwa mimi, yani siwezi kuiongelea Simba kwamba inaweza ikapiga kuliko sisi. Yani Yanga tuko vizuri sasa hivi. Na yani tunajiamini sana.
Mnajiamini?
Yanga tuko vizuri na tumejipanga vizuri.
Na naona uwanja mzima hapa jezi zimetawala ni njano na kijani. Labda unahisi wenzenu kwa nini wanaogopa?
Unajua njano, kijani ni mali asili ya Tanzania. Kwa hiyo yani sisi kuingia hapo najua tunaenda kufanya kitu kizuri.
Waambie, wape salamu moja mabingwa wa nchi ambao wanajiita Simba kuelekea kwenye mchezo huu.
Salamu zao hiyo ni 3-0. Wakae kwa kutulia.
Mtatoka?
Tunatoka mzee.
Vipi kaka?
Bwana fahamu vipi?
Bwana, Simba Sako ni ya
Yeah. Shimo yala hiyo.
tuambie ni kipi ambacho kinakupa nguvu kuhakikisha umechola hivi na chama lako linaenda kukutana na mtetemo wa Yanga?
Kinachonipa nguvu zaidi ni kwamba kutokana na ubora wa wachezaji wangu ambao ninao. Nina wachezaji wazuri ambao wana tatizo lote na najiamini kwa nani yote.
Lakini mmefungwa, mmetolewa katika michuano ya kimataifa. Hii haikupi tabu kuelekea kwenye hii dabi?
Na mimi hainipi shida kwa sababu gani? Simba performance yetu ni kubwa sana. Kimataifa tumetolewa, lakini nadhani wamekiona kilichotokea kwa sababu wamecheza vizuri. Sema unapokuwa ugenini wanabebwa sana wenyeji kuliko kwa tumecheza vizuri.
Unaenda kukutana na Yanga ambao haijapoteza mchezo wote. Vipi? Hauna hofu yoyote kuelekea mchezo huu?
Yaani mimi nilikuwa nawaza sana kimataifa, yani Yanga nisumbue hata kidogo. Yaani kimataifa nadhani ndio nilikuwa nawaza sana kichwa. Ila kama Yanga nisumbue.
Wepesi.
Yaani Yanga wepesi, yani weupe kabisa, yani nje imenyoka hivi.
Yanga Afrika hawa wanaongoza ligi.
Kaka nikwambie kitu. Yaani pale kuna Sako. Yule Mayele anakabidhiwa Inonga. Anapataje goli kwa mfano?
Wanasema Inonga alimkamia, lakini mwisho wa siku aliwahi kuwafunga Mayele.
Hapana, hapana. Yaani kwa safari achomoki. Inonga yuko vizuri. Yaani Inonga yuko vizuri na Sako yuko vizuri.
Wape salamu wananchi, unawaambia nini sasa kuelekea mchezo huu?
Yaani hapa anakula 3-0.
3-0 Yanga ya Aucho Bangala.
Nakwambia anakula 3-0, 3-0 zinawahusu hizi.
Bwana nakusikia dakika 90.
3-0 zinawahusu kwa wachezaji ambao nao. Huyo Morrison anaweka. Sako anaweka. Watachomoka vipi? Huyo Inonga, huyo Mayele yenyewe kwa Inonga furukuti nakwambia. Yaani furukuti.
Bwana tukutane baada ya dakika 90.
Poa poa, mna noma.
Jibu hapo. Anakwambia hivi kwa moto wa Sako Morrison mnakula 3 leo.
Babu, unajua timu viungo, au sio bwana? Wewe timu ina Aucho, ina Bangala, ina Faisal, sawa? Chini hapa kuna mtu mzima Mwamnyeto. Hapa kuna Dickson, sawa? Anatokeje? Mwambie, muulize, je, amewahi kucheza mpira? Muulize amewahi kucheza mpira. Leo utaona mbungi, utaona leo. Sio nakwambia Simba achomoki. Kachukua goli chache, kachukua goli chache, anachukua goli mbili.
Goli 2.
Mimi nakuhakikishia.
Wewe kwani Inonga umuogope?
Inonga una maana shida kumfanya Inonga ni nani?
Anakwambia hamna mtetemo na alimzuia mechi iliyopita.
Nisikilize, huwezi kusema eti Inonga ilimzuia timu nzima, ilimzuia Mayele. Inonga pekee yake hawezi kumzuia Mayele. Mayele ni mtu na nusu. Sawa. Huyo si yani Yanga timu kubwa. Wewe mwambie dakika 90 afu mtafute dakika 90 afu atakujibu vizuri.
Bwana, katika wachezaji ambao wanatajwa sana Simba na wamefanya vizuri katika michuano ya kimataifa, huwezi kumsahau Sako. Ni mtu fulani hivi ambaye ana goli fulani hivi. Wewe haumuogopi mwanetu?
Kwani Sako kumuona mechi Yanga kumuona alifanya nini? Hakuwepo. Iye Yanga ina muunganiko. Wewe msubiri atakujibu vizuri baadaye. Hii ndio Yanga. Au sio bwana? Unajua matokeo ni kama password. Kwa sababu au ni kama namba asili. Kwa sababu hapo wote tujui. Lakini ukweli baadaye ukifungua wewe atakwambia kwamba nini maana ya Yanga.
Mbona wewe unajihakikishia kwamba Yanga anaenda kushinda?
Kwani hebu ukiangalia huu umati wa watu hapa, 90% ya mashabiki tumejaa Yanga.
Wanakupa tatu hapa. Yaani hawa tatu.
Majibu utapata kwenye uwanja ndani humo. Simba anaingia kama underdog. Umeelewa? Simba anaingia kama underdog.
Mechi yao tunawapiga kwao. Mechi yao tunawapiga kwao.
Miaka mitatu iliyopita nyuma sisi Yanga tulikuwa tunakuja kama underdog na tulikuwa tunawaweka, sawa?
Yaani mechi yao na tunawapiga kwao. Yaani tunawaweka
Leo Simba anaingia kama underdog na hatoki.
Bwana, hebu amalizie bwana ile style yetu ya Mayele Fiston Kalala.
Mapema tu.
Mimi sikimbii.
Mapema. Alafu mapema waambie.
Yaani mimi brother sikimbii. Yaani mechi
Umeona mtetemo?
brother nakwambia kitu. Yaani mechi yao na tunawaweka kwao. Na ndio maana sasa tunafanya promo, tumekaa kimya. Umeona tunafanya promo.
Hamjatokea uwanjani.
Hatujafanya promo sisi.
Hamjatokea uwanjani.
Hatujaogopa, tuogope nini? Hatujaogopa. Yaani hawa wana maneno, yaani hawa wana maneno ya jeuri, unasikia? Yaani hawa jeuri. Muone mtu akiwa jeuri anapeleka kijeuri vile vile. Kwa Sababu yeye Manara, subiri kwanza. Manara anasemaje yo? Nani Mohamed Ali anapanda lori si nini? Umeona wakati mechi ya kwao. Sisi kwa kimya tunasubiri hapo ndani hapo. Mziki wa Sakho sio pole. Mosona subiri tu. Huyo Inonga mwenyewe Mayele atasubiri sana.
Bwana, shukrani sana.
Ah, poa poa.